Hello ndugu mtazamaji wa Minong'ono TV, habari ya saizi? Ni mimi tena Madam G, nimekuja tena kwa lengo la kukufundisha kitu tofauti kabisa. Leo nimekuja na mada moja ya msingi sana kwa ajili ya afya yako. Leo nimekuletea ni namna gani tunaweza tukatengeneza uji na ukawa uji wa tofauti au tukauita uji wa karanga. Karanga yenyewe ni peanut butter. Nina vichache vya kukueleza. Kwanza, katika hili swala la uandaaji wa uji wa karanga au tuseme uji wa peanut butter, kuna vitu vitano vya msingi ambavyo mtu yoyote anaweza akaafodi kuweza kuwa navyo nyumbani, kwa sababu ni vitu ambavyo vinapatikana nyumbani na ni rahisi sana mtu yoyote kuandaa uji huu. Cha kwanza ni unga wa ugali, cha pili ni unga wa ngano, cha tatu ni pilipili manga, cha nne ni sukari na cha tano ni peanut butter ambayo imefanya leo kiwe kitu hiki ni cha tofauti. Haya basi, tukija tukianza kuangalia kimoja baada ya kingine, vitu hivi vina faida kubwa kwa ajili ya afya zetu. Kuna utofauti kati ya unga wa ugali na unga wa ngano. Kitu cha kwanza, utofauti wake, unga wa ngano ni laini zaidi kuliko unga wa ugali. Na pia hata katika virutubisho, sawa vyote ni wanga lakini vina utofauti wake. Kwa hiyo ndio maana tukachukua unga wa ugali, tukachukua pia unga wa ngano ili tuweze kupata uji ambao ni mzuri. Ninaamini hata ukijaribu kufanya, najua utaupenda, ni mzuri sana. Ukija kuweka na hivi viambata ambavyo tumeona ni vinafaa katika uji huu, vitakuletea testi ambayo hautoweza kusahau na wala hautoacha kunywa. Kwa ningependa tushirikiane katika uandaaji. Na katika uandaaji kuna hatua 9. Hatua ya kwanza, tutakiwa tuchukue unga wa ugali pamoja na unga wa ngano, tuchanganye kwanza wenyewe kama wenyewe. Tunachukua unga wa ngano, tunachukua pia unga wa ugali. Inategemea ni kiasi gani ambacho wewe unahitaji, uji ambao wewe unahitaji, kiasi ambacho unahitaji ndicho unga ambao utakaoandaa. Unga ukishachanganyikana vizuri, unatakiwa hatua ya pili uchemshe maji ambayo yatakuwa yamechemka vizuri. Na hatua ya tatu tutachanganya unga wetu ambao tuliuchanganya, yani ule mchanganyiko wa unga na unga ambao tuliuchanganya ndio ambao sasa hivi tunachukua kwenye hatua ya tatu, tunachukua ule unga wa ngano na unga wa ugali tunachanganya na maji ya baridi. Usichanganye na maji ya moto, maana ukichanganya na maji ya moto unaleta mabonge mabonge. Hatua yetu ya nne, tunachukua ule mchanganyiko wa unga pamoja unga wa ngano pamoja na unga wa ugali, alafu tunaweka sasa kwenye yale maji ambayo tumeyachemsha jikoni na yamechemka yakatokota vizuri. Unaweka ule mchanganyiko wako ukiwa kwenye maji ya baridi, ukishaweka unaendelea kukoroga mpaka utakapoona uji wako sasa umefika mahali ambapo wewe unahitaji. Kama unahitaji uwe mzito sana, kama unahitaji uwe tu wa kawaida, na penyewe inawezekana. Alafu pia hatua yetu ya tano, tunachukua peanut yetu ambayo ni siagi kama hii, tunachukua then tunachanganya kidogo na maji ili tupate rojo iliyo nzuri. Tunachukua tunachanganya tena pia kwenye mchanganyiko ambao tulikuwa tayari tumeshaweka jikoni, ambao ni ule mchanganyiko wa unga wa ngano pamoja na ugali tulichanganya na maji ya moto. Hatua yetu ya saba, tunachukua ile pilipili manga, tunaisaga vizuri inakuwa laini. Na hatua ya nane, tunachukua ule mchanganyiko wetu ambao tulichanganya nyuma wa ule unga pamoja na peanut, tunachanganya sasa na huu unga ambao tumeusaga kwenye pilipili manga. Hatua yetu ya tisa, tunachukua sukari yetu sasa ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kuweka kwenye ule mchanganyiko. Tunachukua sukari kiasi ambacho tunaona tunaweza kutumia kwenye uji ambao tumeandaa, tunachanganya. Tukishachanganya tunapunguza pia moto. Unatakiwa moto uwe mdogo kwa ajili ya kuivisha ile peanut pamoja na ile pilipili manga, kwa sababu uji wetu ulikuwa tayari umeshatokota hatua ya kwanza kabisa kule mwanzoni. Kwa hiyo tukiweka sukari tunapunguza moto ili uji wetu ulete testi nzuri na pia unaleta harufu fulani ukishaanza kuchemka. Yaani ukiona kabisa umeiva kuna harufu fulani inatokea pale. Kwa hiyo kwa hatua hizo 9 tunaweza kukamilisha uhitaji wetu wa uji ambao tulikuwa tunauandaa.
Uji huu ni mzuri kwa matumizi ya nyumbani kwa ajili ya afya zetu. Ni uji mzuri sana, ni una ladha nzuri. Pia mle tunaona kuna protini, kuna vitamin, kwa hiyo usiache. Pia kuna wanga. Ni uji mzuri sana. Tumia, utaufurahia. Ni mzuri kama unakoroga jioni wakati watu wakisubiri chakula cha usiku. Ninakushukuru wewe mtazamaji, ninakushukuru sana kwa kupika pamoja na mimi Madam G. Ninaamini utakuwa umejifunza na utafurahia. Lakini kwa wale ambao watahitaji sasa kuandaa huo uji lakini anakuwa hana sasa hiyo karanga ambayo tumeimaanisha peanut butter, unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo ni 0784 28 18 03. Ukinitafuta kwa namba hiyo unaweza ukapata product yangu ambayo ninaiandaa mwenyewe, inakuwa ni natural, haina vitu ambavyo vinaweza kukuletea madhara kwenye afya yako, ni nzuri, ni laini, unaweza ukaitumia kwa vitu vingine tofauti, hata tofauti na uji wenyewe. Unaweza ukatumia kwenye mkate, kuungia mboga, unaweza ukatumia kwenye ubwabwa wa watoto. Ni nzuri sana, ni wengi wanaoitumia wanaifurahia. Usiache kusubscribe channel yetu Minong'ono TV, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili waendelee kujifunza zaidi pamoja na mimi na vipindi vingine vyote ambavyo vinaendelea kwenye Minong'ono TV. Ulikuwa na mimi mwandaaji wako wa uji huu ambaye ni Madam G, ambaye anakuijia na product yake nzuri kabisa ya karanga husika ambayo tunaita peanut butter. Ni nzuri na muonekano mzuri, pia ina ladha nzuri. Ninaamini utajifunza na utapenda na utaendelea kuenjoy vile ambavyo vinakujia kwenye Minong'ono TV. Tunakupenda na Mungu akulinde. Karibu tena, bye bye.